Ya kwanza inaitwa sasambua. Sasa sasambua. Kule nyumbani kwenu mnapokaa, kama wewe una kabati. Kabati unajifahamu kabati? Nguo zako wewe unafika nyumbani unatupa tu kwenye begi moja. Sasa tukwambia chukua shati lako shule, unapata shida kufanyaje? Utafuta, unatumia muda mrefu. Sasa hii Kaizen inataka lengo kubwa, haitaki utumie muda mrefu kufanyaje? Utafuta kitu. Yaani ukitaka kitu fulani unachukua una. Kwa hiyo maana yake unafanyaje? Muda unakuwa umefanyaje? Umeusave muda. Kwa hiyo hii ya kwanza inaitwa sasambua. Maana sasambua ni nini sasa? Kuwa wewe nyumbani kwako huko kuna nguo unazivaa na kuna nguo uzivai. Si kweli? Si kweli? Si kweli? Sasa zile ambazo uzivai na zile ambazo unazivaa unatoka utenganishe. Kwa mimi hizi nazivaaga, hizi sivai. Kwa hiyo ndio S ya kwanza inaitwa nini? Sasambua. S ya pili inaitwa set. Set maana yake zile ambazo unazivaa wewe unatakiwa uziweke kwa mpangilio mzuri. Zile ambazo uzivai maana yake unaweka pengine. Alafu kuna S nyingine inaitwa sanifisha. Sanifisha maana yake nini? Safisha. Iwe tabia endelevu. Kwa hiyo inaitwa Kaizen. Huu ni mradi uko Wizara ya Viwanda na Biashara. Karibuni sana. Siku ya mwisho tutagawa vitabu. Mje hapo ile banda yetu tutawapa. Mkasome, mkishasoma mtaelewa na mtatengeneza nyumbani kwenu. Mwekezaji akija huku kwetu kwa mfano anataka kuwekeza, akishafika kwetu sisi tunampeleka wizara inaitwa Wizara ya Uwekezaji. Sawa? Hiyo Wizara ya Uwekezaji iko ofisi ya Waziri Mkuu. Ni wizara kama ya kwetu hii. Hiyo ndio inahusika mambo ya kuwekeza. Ukitaka chochote kile unaenda kule kwa ajili ya kuwekeza.
Ila anaanzia kwenu au anaanzia
Kwa sababu ni masuala ya biashara lazima yaanzie kwetu. Lakini sisi tunampeleka kwa wahusika ambao wanahusika na mambo haya.
Kwa hiyo sasa naweza kuuliza swali, waga sisi tunaambiwa kwamba biashara hii biashara inasaidia kunanili kuongeza kipato cha nchi kupitia nanili mbadiliko wa hela. Sasa
Kwani biashara ni nini? Kwani kuuza swali wewe. Biashara ni nini?
biashara si ni kuuza na kununua.
Kuuza na kununua.
Eh,
Lengo la kuuza na kununua ni kupata faida au hasara?
eh, eh.
Yeah? Jibu nini sasa?
Hasara
Yaani lengo la kufanya biashara ni kupata nini? Kupata hasara, kupata faida.
kupata faida.
Kupata faida.
Eh.
Tuendelee.
Sasa kuna mwekezaji labda akija, nyewe ndio mnapokea. Sasa sisi waga shuleni tunaambiwa kwamba mwekezaji anachangia pato la nchi kupitia mabadiliko ya fedha. Kwa mfano nchi sijui sasa hiyo inakuwa kuwaje sasa?
Sawa. Sawa, sawa. Kwa mfano
Viwanda vyote nchini viko chini ya wizara yetu, pamoja na kwamba ataenda Wizara ya Uwekezaji, lakini masharti na utaratibu atakuja kwa nani? Sisi ndio tunampa miongozo kuhusu viwanda. Hii biashara sio tunaongelea biashara, tunaongelea biashara yote kuanzia kubwa, wale matajiri wote mnawasikia akina nani, akina Bakhresa, akina nani, wanahusika na sisi. Wafanyabiashara wa kati wanahusika na sisi, wafanyabiashara wadogo wanahusika na sisi, wafanyabiashara wadogo kabisa wale ambao wana mitaji midogo, machinga wanahusika na nani? Sisi tunachokifanya tunatengeneza mazingira rafiki ya biashara.